Mungu hutumia unachokijua kukutaarifu juu ya usichokijua. God uses what you know to inform you about what you don't know. Ndio maana ukiota ndoto vinakuja vitu ambavyo ushaweza kuviona au unavielewa hiki ni nini. Anatumia ulichokiona. Inawezekana unaota miti mingi, lakini ujumbe anaokupa Mungu inawezekana anaongelea juu ya familia yako, lakini ameelewa kwamba unachokijua kuhusu miti au picha ya miti utaelewa ambacho ukijui. Kwa anatumia unachokijua. Si kama mnanielewa? Ndio maana Yusufu aliota kuhusu hatima yake, maganda yanamuinamia.
Yes.
Ukifuatilia utakuta alikuwa anaenda shambani na kaka zake.
Yes.
Hiyo ndo kazi alikuwa anaifanya toka mdogo, kukusanya maganda. Kwa alivyoota miganda inamuinamia wakati umesimama, Mungu alikuwa anatumia anachokijua. Nyota anaziona kila siku.
Yes.
Kwa anatumia vile ambavyo viko kwenye kichwa. Ndio maana tunawasisitiza tusoma neno la Mungu ujue vingi, ili umpe Mungu namna rahisi ya kukupa jumbe. Kama usome and you are a prophet or prophetess, it's hard to prophesy. Itakuwa ngumu Mungu kukupa information kwa sababu anatumia what is here. Si kama mnaelewa? Kwa hata kwenye ndoto is the same case. Sasa imagine mtu ambaye anaangalia vitu ambavyo sio vya kimungu muda mwingi, video ambazo sio za kimungu nini, ina maana Mungu anakupaje information wakati kichwani vimejaa hivyo? Inakuwa rahisi shetani kukupa information kuliko Mungu kukupa information.
Okay.
Sijui kama mnaelewa.
Amen.
Kwa swala la ndoto ni sensitive kwa sababu ni kipindi ambacho Mungu anatumia what you put in here, kumbukumbu zako na memories ili kuongea na wewe wakati ukiwa umelala.
Amen.